Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sheria hii isingepita. Tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, sheria hii isingepita. Azimio la Baraza Kuu lingetekelezwa, tukapeleka kesi mahakamani, kwa sababu mgogoro hapa CCM walikuwa mgogoro ulikuwa ni swala la urais. Tungepeleka kesi mahakamani mara moja, wawakilishi tungewapata. Tukiwapata wawakilishi, tunaongeza nguvu za kuweza kudai swala la urais. Lakini kwa kuzuia maamuzi ya Baraza Kuu kupeleka kesi mahakamani, matokeo yake imekuwa sasa hatuna sauti kabisa ndani ya Baraza la Wawakilishi, wanatunga sheria watakavyo CCM. Na sasa badala ya kushughulikia, tumeingia hapa tumepata mkwamo. Badala ya kulishughulikia swala hili na tatizo hili la kisiasa, katibu mkuu wetu sasa amekuwa anashughulika kufungua kesi dhidi yetu, badala ya kujenga umoja ndani ya chama kuweza kupambana na matatizo ya kisiasa yaliyosababishwa na kutopeleka kesi mahakamani watu waliopata hati za ushindi, wawakilishi waliopata hati za ushindi waweze kuwa wawakilishi. Leo hii tungekuwa tumefanya hivyo, tungekuwa na sauti ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tungekuwa na sauti ndani ya Baraza la Wawakilishi bila kujali matokeo ya uchaguzi wa rais yangekuwaje. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.